Kama ambavyo tunamjua mamake na Wema Sepetu ameamua kukichafua tena, kakichafua vibaya sana. Awamu hii kaamua kusimamia kwenye msimamo wa kile ambacho alishawahi kukizungumza huko nyuma. Watu wamebaki kushangaa tu na kujiuliza hii inakuwaje tena, mbona kama imekuwa ni ghafla sana. Lakini huyu mama mara zote amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye anapoamua jambo yeye huaga hataki excuse yoyote, anafanya vile ambavyo anajisikia. Sasa bila shaka unaweza kuwa unajiuliza nini ambacho ameweza kukifanya. Sasa awamu hii hapa hivi Wema Sepetu bila shaka hata mwenyewe atakuwa anajisikia vibaya kwa hiki ambacho mamake ameweza kukifanya, lakini anyway ni kwa sababu tu ya ustawi wa Wema Sepetu pamoja na usalama wa mtoto wake ama familia yake in general katika hiki kipindi ambacho mahasidi ni wengi sana. Sasa tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukapate kufahamu kweli ni upi, nini hasa ambacho mamake na Wema ameamua kukifanya. Lakini muhimu zaidi, naomba nikukumbushe kuna updates na story na video nyingi sana ambazo nitakuwa nakuletea hapa kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kinaendelea ku happen. Kwa hiyo kwa wewe shabiki wa Wema Sepetu ambaye bila shaka unatamani kufahamu kila kitakachokuwa kinaendelea, basi tazama chini ya hii video hapo utaona kuna neno limeandikwa subscribe. Kama ulikuwa bado hauja subscribe, libonyeze hapo. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kwamba hiki ambacho amefanya mamake na Wema Sepetu ni sahihi au kuna namna ambavyo mama anaweza kaa amezingua hapa, ile hali tunafahamu kabisa kwamba kuna namna itabidi mtu uweze kuzingatia mipaka fulani. Sasa kama ambavyo tunafahamu ni kwamba of course msongamano kwa Wema Sepetu ulikuwa ni kitu ambacho hakiepukiki. Wema alikuwa na mashosti wengi sana, Wema alikuwa na marafiki, mashabiki wengi sana ambao kila mmoja alikuwa anatamani sana kuattend na kuweza kwenda kumuona mtoto wa Wema Sepetu. By the way, ikiwemo pia kupewa zawadi which is kitu kizuri. Na kwenye kufanya hivyo pia unajua wabaya huaga wakosekani, so wanaingia humo humo. Sasa moja ya tukio ambalo likamfanya mamake na Wema Sepetu akachafukwa kinoma ni baada ya clip ya mtoto wa Wema Sepetu kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Inaonekana kuna mtu kamrekodi and then akapost kwenye mitandao ya kijamii bila ridhaa ya Wema Sepetu au Whozu. So hicho kitu kimekuja kumfanya mamake na Wema Sepetu akachafukwa kinoma noma. Nilikuletea ile clip kwenye video iliyopita, lakini in case uliikosa basi kwenye screen yako hapo utakuwa unaiona. Hiyo ni video ya mtoto wa Wema na Whozu ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii na ndio clip ambayo imemfanya mamake na Wema Sepetu akavurugwa vibaya, lakini akasema kwamba watu wakome kwenda nyumbani kwa Wema Sepetu. By the way, ni kitu ambacho hata kwa upande wa Wema Sepetu hakikuwa kizuri, na ndio maana alikuwa yuko sad kwamba unajua ushazoeaga kumtoa mtoto aje kuonekana public at least ni baada ya 40, lakini hiki ambacho kimekuja kutokea ni kama vile kimevuruga kabisa na watu tayari washamuona, so haitakuwa surprise tena kwa wale ambao tayari walishamuona, maybe kwa sababu atakuwa ameshakuwa kwa kidogo, lakini for this time kidogo imdisappoint mama yake na Wema Sepetu na kuona kwamba mazoea watu waache kwenda kwa Wema Sepetu, wakome kabisa kwenda kwa Wema Sepetu, pengine labda tu kama kukiwa kuna mwaliko na vitu kama hivyo. So kwa hiki ambacho mama yake na Wema Sepetu amekifanya, unadhani amefanya sahihi kupiga marufuku au unadhani kwamba kazingua? Kwa nini aweze kuweka mipaka ya namna kama hiyo hapo hivyo wakati watu wanaenda kwa ajili ya upendo walionao kwa Wema Sepetu? Comment yako ikihusika hapo chini utakometisha sana. Muhimu zaidi, subscribe hapo chini ya hii video, like video, tuambie kwenye sehemu ya comment. Mwisho kabisa unaweza kushare video hii kawafikia mashikaji zako pia kaweza kufahamu kile ambacho kimeweza ku happen. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Till next time, bye bye.